Ameteswa sana na watu ambao aliwasaidia, lakini hajawahi kukata tamaa. Ameniinspire sana kufanya vitu vingi na amenifunza vitu vingi directly na indirectly. Alafu mimi kwa nchi yangu hakuna tajiri hata huyu sijai kukaa naye chini kuongea naye. Mabilionea wote wananijua mimi na mimi nawajua wote.
Wanakusikiliza.
Yes. Kwa hiyo mimi ukinizingua tu kwa nchi ya Kenya, maisha yako yanakuwa gumu sana. Haunioni, lakini maisha yako hata kutoka nje wewe unaogopa.
Na vipi kuhusiana na masuala ya familia, Buga iko vipi? Natamani ushare na
Maisha ya familia yangu iko sawa. Maisha ya familia yangu mimi na mke na watoto wanne. Lakini watoto mimi naishi nao na mke wangu, na mtoto mmoja anaishi na mamake. Lakini tuko poa tu, kila mtu anaenjoy maisha yake. Lakini mambo ya hawa mama mimi sijui. Sijui kabisa hawa ambao nilizaa nao, hata tuongei kabisa, hata sitaki kuwaona, hata kuwasikia.
Kwa nini jamani?
Hawana maana yote wa maisha yangu. Yeah.
Wana watoto wako lakini.
Watoto ninao, watoto wangu. Yeah.
Kwa hiyo hivi mkishaga chukuaga tu watoto mkakaa nao, wanawake mnaweka pembeni, mnasahau kabisa.
Unajua kama ukizinguana na mtu alafu uone mtu hataki kuchange mind yake, ana mentality ya street. Unajua mimi kuna vile mimi nataka kuraise watoto wangu. So kama wewe una mentality ya street ya kusikiliza kila mweu anakuambia nimefanya nimefanya, hawa hujui wana nia gani na mimi. Hawa wanataka kuweke wewe mbali ili usipate manufaa ambayo mimi wanajua nina madini fulani. So wao wanataka wewe habari zote uzichukue kutoka kwao ili wewe ukae mbali, ili wanajua kuna biashara zinaendeleaga wewe usizipate. Kwa hiyo wewe ukishachukua habari kwa watu wangu umepotezwa. Kwa hiyo wewe unanichenjia mimi ambaye mimi ni real kwako, lakini wewe haujui.
Okay.
Wanakupoteza, alafu wakishakupoteza ndio umezama.
Nimekuona na H Baba. Vipi, kuna chochote hapa karibuni au nimeona mkono wake ameweka mfukoni anasema hautoi kabisa? Kuna
H Baba mtu wangu wa karibu sana, miaka nyingi, miaka nenda miaka rudi. Alafu H Baba unajua ni mtu ambaye amenyoka. H Baba yani mimi na H Baba ni ndugu sana. Nadhani hata hakuna msanii ndani ya Tanzania ana ukaribu zaidi ya mimi na H Baba.
Okay.
H Baba amenyoka kama mimi, yani ni mtu ambaye amenyoka. Ukisikia amenyoka, amenyoka. Akisema anakupigania, anakupigania mwanzo mwisho. Ukimchenjia basi ndio hivyo unapotea kwenye game. Ni kama mimi tu, ukinichenjia ndio hivyo, mimi nimenyoka mwanzo mwisho. Yeah man.
Nimesikia unahitaji kiwanja kutoka Masaki.
Nimeshampatia kazi hiyo H Baba, atafute kiwanja taratibu, hamna haraka.
Kwa nini Masaki jamani?
Sasa mimi naweza nikaishi wapi kwingine?
Maana tunaona wasanii wetu wa kibongo wanakaa sawa, wanajenga, lakini sio Masaki.
Mimi siwezi nikakaa sehemu mbali na Ikulu. Kwa sababu hapo sasa mimi mkinipa matatizo nitakimbilia wapi? Si nitakimbilia Ikulu kwa sababu mimi si Mtanzania, mimi ni Mkenya. Kwa hiyo lazima nikae karibu na bosi wa nchi ili mimi mkinizingua mimi nitakimbia pale nimwambie mama, hebu nichunge bwana, hao wanataka kunichenjia bwana. Mimi siwajui sana.
Okay.
Yeah man.
Okay. Kuna kingine cha kumalizia?
Sina mambo mapya, labda tu waendelee kusupport muziki wangu. Kwa majina wananijua kama Bugha ama KRG The Don. Muziki uko kwenye mitandao yote ya kijamii, kwenye YouTube, Spotify. Channel yangu inaitwa KRG The Don TV. Miaka 650, tuendelee kupambana kwa wale pilipili na ndimu. Kaka, mambo imechemuka. Alo.
Okay. Ulinzi umefanyaje? Okay. Kwa hiyo hao walinzi wako wote umetoka nao Kenya.
Wote hao wanatoka nyumbani.
Kwa nini Tanzania tuna usalama? Kwa nini imekulazimu wewe kuja na walinzi jamani?
Sasa hiyo ni protocol ya serikali yangu.
Oh.
Sasa mimi siwezi nikasema ati sasa mimi kwa sababu niko nchi fulani niende nikategemee wale. Kwa hiyo serikali yangu ndio inatoa protocol yangu, inasema wewe utaenda na fulani na fulani na fulani, mtasimama mahali fulani, mtaongea na fulani na fulani. Bas, mambo mengine sasa hiyo swali labda nikaenda nikamuuliza rais wangu, mbona ulinipa hawa?
Mtoto wa baba.
Ndio hivyo sasa.
Thank you.
Shukran.
Okay.